Hatimaye mzidi kuwa hodari
Katika Bwana.
Na katika uwe.
Haleluya. Siku ya leo tunafurahia kwa sababu ni siku ya vijana, na sitapoteza wakati. Ningependa tuunganishe mikono yetu ili tuweze kumleta ambaye anaenda kutunenea. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Amshangilie mpaka aweze kufika mahali hapa na ili aweze kutunenea neno la, aweze kutuletea neno la Mungu. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa umbali ambao amenileta kama kijana. Yeye amekuwa mtetezi wangu, yeye amekuwa msaidizi wangu, yeye ameprovide juu ya maisha yangu. Namshukuru pia kwa kuona asubuhi ya leo ukiwa buheri wa afya na uhai ambao amewapa. Namshukuru sana. Nashukuru pia uongozi wa kanisa na mchungaji wetu kwa kutuaminia kama vijana, kutupa hii siku ya leo. Pia na sisi tuoneshe ambao amepanda ndani yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua siku ya leo wazazi mtabarikiwa, vijana wenu tunapowahudumia, na Mungu atatutumia siku ya leo kulingana na mapenzi yake. Bwana asifiwe. Unajua kama wanadamu tunakuwa na weakness moja, kushukuru. Kushukuru inakuwa kitu kingine ambao wanadamu wengi wetu hatuna. Kama mimi, acha mimi nikupe example, nakaanga hapa na Pastor Augustine. Sometimes huwa ananipea vitu lakini huwa simshukuru. Sijui that is my weakness ama ni nidhamu sina. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo Mungu ameweka neno ndani yangu ambayo nilipea kichwa ambayo inasema Developing Christian Character, kukuza nidhamu ya Kikristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Developing Christian Character. That's my theme today. Ningependa tuanze na kitabu cha 1 Corinthians 10 verse 1 to 11. Chapter 10 verse 1 to 11. 1 Corinthians chapter 10 verse 1 to 11. Tasoma. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe na Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yaliyokuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa. Kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala msifanye usherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharabu.
Basi mambo hayo yaliyowapata wao kwa jinsi ya mifano yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na misho ya zamani. Bwana asifiwe. Nimesema my theme today, developing Christian character, kukuza nidhamu ya Kikristo. Bwana asifiwe. Tumesoma hapo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:11 na imetupea mifano, imetuonyesha mfano mmoja ambao ulikuwa ni mababu wetu wana wa Israeli walikuwa kutoka katika mikono ya Misri akawapeleka katika the land of Canaan. Mungu ndiye alikuwa kiongozi wao, alikuwa amemuinua Musa ili awaongoze, lakini Mungu ndiye alikuwa anawaongoza. Na wana wa Israeli walikuwa na some of weaknesses ama nidhamu ambayo haikuwa ya Kikristo. Bwana asifiwe. Sisi kama Wakristo kuna vile Mungu anategemea to behave. Kuna vile Mungu anategemea kama Wakristo tukue. Kuna vile Mungu anategemea kama Wakristo tusifanye. Kuna vile Mungu anategemea kama Wakristo tufanye. Bwana asifiwe. Tukikuwa watu wa kukuza nidhamu ya Kikristo, tutakuwa strong people, tutakuwa watu wenye nguvu, tutakuwa watu imara kiroho, hata physically. Tutasoma katika kitabu cha Daniel chapter 1 verse 15. Danieli 1:15 inasema, hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Bwana asifiwe. Ukisoma in this book of Daniel chapter 1 utagundua kuwa mfalme mwenye alikuwa kwa hiyo wakati Nebukadreza aliitisha vijana kadhaa, na kwa hao vijana ikapatikana kuna ndani yao ilikuwa kama Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego. So mfalme akasema vijana watengwe kwa sababu ya kusudi ambao mfalme alikuwa anataka wafanye kwa hiyo country yao. Vile mfalme aliwatenga, akatoa akaprovide chakula ambao watakuwa wanakula. So Daniel akaomba huyo mkubwa wao alikuwa anasimamia au wasikunywe hiyo divai na chakula ambayo inatoka kwa nia mfalme. Ukisoma kufika ukianzia verse 6, basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa watowashi akawapa majina, alimuita Danieli Belteshaza, na Hanania akamuita Shadraki, na Mishaeli akamuita Meshaki, na Azaria akamuita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hata jinajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Bwana asifiwe. Danieli aliomba ruhusa kwa huyo mkuu wa matowashi ili asikule chakula mfalme ajiharibu. Kama sisi kama Wakristo itakaa tuangalie our character, tuangalie character yetu yenye wametuweka, tunaendanisha na vile Mungu anataka. Itatuharibu kama Wakristo ama itatusaidia kiroho. Bwana asifiwe. Our character will determine our end. Bwana asifiwe. Tukiangalia kwa mfano kama mtu Samsoni, King Solomon, ukiangalia Saul wenyewe character zao zilidetermine end yao. Mtu kama Samson alionywa na wazazi wake asifanye hivi, lakini yeye akaona kwa sababu alikuwa kwa hiyo umri ya ujana kama sisi, akaona sasa hii labda ndiye alikuwa, siku hizi tunasema bazu, labda ndiye alikuwa bazu hiyo area, akaona ai, wazazi wananiambia hivi, lakini tunaona hivi ndio right. Unajua vijana sometimes hataki kusikia yenye wazazi wanatuonya, tunaonanga si yenye tunafanya sisi ndio right. Lakini unaona Samsoni kufika kwa mwisho, hiyo Delila mwenye alimkatalia Ndiye alimletea shida na mwisho wake ikawa mbaya. So our character today ita determine our end. Kama tutabehave na Mungu vizuri, tutakula hii matunda ya uzima ambayo tumeisikia, ambayo tumeisoma kwa neno. Na kama character yetu haitaendana na neno la Mungu, tutaingia jehanamu. Bwana asifiwe. Christian character can be developed by overcoming sin. Na overcome sin is by recognizing our mistake and rectifying them. Bwana asifiwe. Wengi wetu tunakuwa na challenge, hatu recognize mistake ambayo tumefanya. Na mistake yenye tunafanya ndio dhambi. Unapata Mkristo amekaa labda hata wiki, anakuja tu kuomba Sunday peke yake. Kwa Mungu hiyo ni dhambi. Unapata Mkristo ukisoma Zaburi inatukataza kutembea na watu wabaya, kukaa barazani kwa watu wenye mzaha. Unapata yeye huko ndo kwake, huko ndiye ana spend time yake mingi, na ukimwambia anaona hii naye hataki kurectify mistake yenye mistake yenye ana make, na hiyo ni sin mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Our character determine our decision. Bwana asifiwe. Character yangu haiwezi kuwa mbaya na ni make decision mzuri. My character inakuwa determined by my decision inakuwa determined by the character ambayo na display. If I display a bad character, siwezi make a good decision. Bwana asifiwe. Character is not the same with personality. Unajua sometimes kudifferentiate between character and personality inakuwa ngumu. Kama mimi labda wengi wenu mnaweza nijua labda kwa personality yangu, labda upole, labda kielele mingi, labda maneno mingi, hiyo ni personality. Lakini kuna character. Character ni something ambayo mtu anafanya akiwa personal, akiwa penye watu wamuoni. Kama sasa nitoke hapa niende penye hakuna Wakristo wenzangu, hiyo yenye nafanya huko, that's my character. Character ni kitu ambacho unafanya in secret, lakini personality ni ile nini ambayo seme tu kama nature yako yenye umegrow naye, that is your personality. Character can be changed, but the personality cannot be changed. So God wants us to change our character, not our personality. Bwana asifiwe. Mungu anataka to change character zetu, si personality. Kama sio ni mpole uchange upole wako ukuwe kielele mingi usumbue watu, hapana. Mungu anataka uchange hiyo character yako mbaya yenye wewe unafanya yenye si tujui. Uchange hiyo character na umtumikie Mungu. Bwana asifiwe. Personality is seen in public, but character is built in what you do in private. Bwana asifiwe. Mostly the world huwa ina focus in personality na talent. Ukienda kama kwa wakimbiaji ama wachezaji mpira, wa focus sana na character, mtu ana focus na personality, wewe ni wa wapi, unakaa nani, unaitana na nani, lakini anini kwa character, huyu mtu ni mzuri, huyu mtu ana behave na watu poa, ama akienda huko nje anachokoza watu, anapiga watu, anafanyia watu madharau. Bwana asifiwe. Kama Wakristo inatakana tu focus in character, not personality. Tusiangalie upole ya mtu, tusiangalie uzuri, tusiangalie nini ya mtu au tumjudge. Let's focus on character na tutaendelea. Ukisoma in the book of Romans chapter 12 verse 1 and 2. Romans chapter 12 verse 1 and 2. Warumi 12. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza Mungu, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana asifiwe. Tukifuatisha namna ya dunia hii, hatuwezi jua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu. Kumaanisha there is a character ambayo Mkristo anatakana akue different na mtu wa dunia. Bwana asifiwe. Tukisema tuendanishe na watu wa dunia, tutamiss mapenzi ya Mungu ambayo ako nayo juu ya maisha yetu. Kama Wakristo inatakana tubehave kama Wakristo, na Na tumesoma hapo in the book of 1 Corinthians chapter 10 na wametuelezea some of character kama kutamani, hiyo itakani kuwe mtu Mkristo akuwe na hiyo mambo na tamaa, kumjaribu Mungu, kutokuomba, vitu mingi tu. Things will help us to develop Christian character. Mambo yatakayotusaidia kukuza nidhamu ya Kikristo. Things will help us to develop Christian character. Bwana asifiwe. Wajua kama Wakristo itakana to develop hiyo Christian character. Wengi wetu hatukuzaliwa tukiwa na hiyo Christian character, lakini sasa ni jukumu letu kudevelop. Ukisoma hapo in the book of 1 Corinthians chapter 10 hapo, hao mababu zetu wakudevelop hiyo Christian character, walianza kunung'unika mbele ya Mungu, walianza kulalamika, walianza kuwa na kumjaribu jaribu Mungu. Na hiyo sasa Mungu anataka tu develop Christian character kama kumwamini, si kunung'unika, tunamwamini na faith una develop. Bwana asifiwe. Point number 1, knowing God, kumjua Mungu. Ukisoma in the book of Daniel up chapter 1, utakuja kujua Daniel alikuwa anamjua Mungu. Na ndio maana akajua nikitumia chakula ya mfalme nitakuwa najitia unajisi, kwa sababu Mungu wangu haendanishi na hizi chakula ambao wanatumia. Bwana asifiwe. Tukijua Mungu wetu, kuna vitu tutafanya kama Wakristo. Tukimjua huyu Mungu, kuna vitu sisi wenyewe tutakuwa tuna avoid. Bwana asifiwe. Number 2, feed on the word of feed on the God's word. Feed on God's word. Bwana asifiwe. Kama Wakristo, hii Biblia ndio guideline yetu. Hakuna jambo unaweza fanya ambayo haiendanishi na Bible kama wewe ni Mkristo. Na utajuaje jambo hili ni nzuri ama ni mbaya? Lazima usome Biblia, kwa sababu guideline yako ni hii. Ili ujue vile utaenda, lazima usome Biblia. Hasa kama Wakristo inatakana tukuzwe nidhamu ya kusoma Biblia ili tukaweze kudevelop Christian character. Number 2, walk with strong believers. Walk with strong believers. Bwana asifiwe. Sometimes tuna fail kwa sababu ya company ambayo tunatembea nayo. Unatembea na watu ambao spiritual hawana lolote, hawezi kusaidia. Hata ukiwaambia hii wiki kama marafiki, siku fast tu hata siku moja, hawawezi, yani hawawezi kabisa. Bwana asifiwe. Ukiangalia kama Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, vile walipatanga God ni walisapotiana kwa sababu walikuwa the strong believer. Lakini tu imagine mtu kama labda Meshach, kama angepata kina Daniel wayuko huko, labda hata angekuwa na hii idea ya kunini ati akikula chakula atakuwa na spoil, atakuwa na spoil. Bwana asifiwe. Lakini ukikuwa na Wakristo wenye wamegrow spiritual, watakuwa wanakusaidia na utakuwa na make good decision na itakusaidia kudevelop Christian character. Number 4, fight your fight. Pigana vita vyako. Bwana asifiwe. Tukiangalia kama Daniel, tukisoma hapo in the book of Daniel chapter 1, kwa sababu that is my main scripture today. Ukianzia Daniel, ukisoma Daniel chapter 1 utapata Danieli wakati alijua, wakati aliona, wakati mfalme aliitisha vijana na Danieli akasikia chakula ambayo atalishwa kutokana na decision ya mfalme, Danieli alijiambia yeye atatumia. Bwana asifiwe. Hakuanza kuincite wengine ati na tukatae tusikule chakula, tukatae tuseme sisi hatutumii. Fight your fight, pigana vita vyako. Wewe mwenyewe simama useme mimi mwenyewe kama Kevin sitafanya. Bwana asifiwe. Lakini ukisema uincite wengine wanaweza kufail na usikie ume give up na wewe nao wafuate. Lakini when you fight your fight, utadevelop Christian character. Bwana asifiwe. Number 4, have a teachable spirit. Watu wengi kama Wakristo tuna lack hiyo teachable spirit ambao hata tukionywa hatusikii.
Tasoma katika kitabu the book of 2 Timothy chapter 3 verse 14. 2 Timothy chapter 3 verse 14. Timotheo wa pili 3:14. Inasema, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Bwana asifiwe. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa. Bwana asifiwe. Kama Wakristo tunataka tukuwe na hiyo teachable spirit. Tunasikia mambo ambayo tunafundishwa. Mungu ameinua watu wake ili watuelekeze. Mungu ameinua watu wake ili watufunze. Wewe kama kijana ambao unasikia kwa wakuu wako, inatakana unakuwa na hiyo teachable spirit, unawasikia, unafanya jinsi ambavyo wamekueleza. Bwana asifiwe. Ya tano na ya sita ni environment. Kama Mkristo inatakana select environment yako. Si kila mahali kwa Mkristo iko flexible, unaweza fiti. Inatakana select environment yako. Unajua kutoka hapo ile kama mahali kwa kilabu ama kwa kijana wakuite bash, unaweza stukia umepokea vitu vingine, umefanya mambo yako umetarajia kama Mkristo. Lakini when you select your environment ambayo uko flexible ndani, utadevelop Christian character. Unajua vijana sometimes watu tunajidanganyanga sana, tunasema ati hata nikienda hiyo bash mimi nitasimama kama Mkristo, hawatanifanyia chochote. Usijaribu. Choose your environment. Tafuta penye vijana wa Kristo wenzako wako, tafuta penye mama wa Kristo wenzako wako. Unajua ukienda kwa mama ambao si wa Kristo, hata unaona utajipata umeinvolve kwa maneno ambayo anaongea, na labda ni maneno ambayo haimfurahishi Mungu, ni maneno ambayo iko kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini when you select your environment, kama mama mwenzako anaenda ushirika, wewe unaenda ushirika, itakusaidia ku develop that Christian character. Bwana asifiwe. Number 7, imitation from mature Christian. To imitate mature Christian. Bwana asifiwe. Kama Wakristo, kuna Wakristo ambao wametutangulia ambao wamegrow. Kama mimi nina concentrate na nyinyi kama wazazi wangu, ninatazama vile nyinyi mnafanya na nafuata nyayo zenu. Bwana asifiwe. Ningependa tusome katika kitabu cha Philippians 3 verse 17. Wafilipi 3:17. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mifano tuliyowapa ninyi. Bwana asifiwe. Ukisoma hii kitabu cha Wafilipi, ni Paulo anaandika, na alikuwa anaandikia Wafilipi akiwaambia wamfuate yeye. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Bwana asifiwe. Kuna mifano ambayo ukisoma Biblia inatupa, kuna mifano ambayo watumishi wa Mungu wanatuambia, kuna mifano ambayo unaangalia kwa wale watu wa Kristo ambao wamegrow. Tufuate hizo mifano zao, tuwaimitate, tufanye vile wao wanafanya. Bwana asifiwe. Number 8, Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ya mwisho ni Roho Mtakatifu. Ukisoma in the book of Luke 24:49, hapo ni mahali penye Yesu alikuwa hasa anaenda anawaaga wanafunzi wake wakati alikuwa anapaa sasa akienda, na akaambia wanafunzi wake, na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini Hata mvikwe uwezo utokao juu. Bwana asifiwe. Hii uwezo utokao juu ulikuwa Roho Mtakatifu. Sometimes labda kama Christian inaweza kuwa tunalemewa kudevelop Christian character, lakini tukikuwa na Roho Mtakatifu ambaye ni uwezo kutoka juu, hakuna jambo ambayo itakuwa ngumu kwa maisha yetu, hakuna jambo ambayo itatushinda, hakuna jambo ambayo itakuwa ni kama inatushinda kama Wakristo. Bwana asifiwe. Tutaweza kudevelop Christian character tukiwa na Roho Mtakatifu. Ya mwisho is just a note. Our cause should not be changed by the surrounding. Bwana asifiwe. Our core ambayo tunajua sisi wote sisi ni Wakristo. Christianity is our core. Our core should not be changed by the environment. Haijalishi leo natoka hapa niende kwa kilabu, haijalishi leo natoka hapa niende nicheze mpira na vijana wenzangu, haijalishi leo hapa natoka niende nikae kwa pool ama wapi, ingawa siendingi huko, lakini our core should not be changed by the environment. Haitakani ukienda kama kwa familia, kwa jamii, family meeting, your core ya Christianity na change. Wakati wanasema nani ataomba, auinue mkono, kwa sababu the surrounding imechange your core as a Christianity. If our core inaweza kuwa changed by the environment, by the surrounding ambao tuko, hatuwezi develop Christian character. Haijalishi huko kwa area yenu, wamama wamekuita wangapi, mmekaa nao, waambie acha kwanza kabla tuanze hii meeting tutangulize Mungu. Bwana asifiwe. Remain at your core kama Mkristo, ubakie kuwa Mkristo. Si ati ukienda pahali pengine huko nje hasa Ukristianity unaachana nao. Unajua, nimesikiza nikiwa kijana mdogo, sasa hivi nimekuwa mkubwa. Nikiwa mdogo nilikuwa naonanga watu wakipigana sana, si kama siku hizi. Nilikuwa nasikia mama wa kanisa anasema, "Ndeka huyu Yesu wangu kando ni deal na wewe," kwa sababu yeye surrounding ya vita anataka kuchange core yake ya Christianity aiweke kando kwanza kidogo, adeal na mama mwenzake. Kama Wakristo, our core should not be changed by the environment. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Our core should not be changed by the environment. Bwana asifiwe. Tukidevelop Christian character, tutakuwa good people to the society ambao watu watatamani kuengage na sisi, ambao watu watatamani kujoin na sisi. Bwana asifiwe. Kama Wakristo itakana to develop Christian character, na sifa na utukufu zitamrudia Mwenyezi Mungu.
Chakula kitamu kinachomshibisha Mungu, akipewa kwa roho na kweli, mbingu zinasherehekea. Sifa chakula kitamu kinachomshibisha Mungu, akipewa kwa roho na kweli, mbingu zinasherehekea. Sifu Bwana ukiwa gerezani, msifu ukiwa mgonjwa, wakati unaofaa na usiofaa. Sifa ni za nyakati zote. Sifu Bwana ukiwa gerezani, msifu